Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji, ni jioni njema ya tarehe 11 mwezi huu wa 4 mwaka 2024. Nyuma yangu kama unavyoona liko bango linalosomeka wanawake watumishi na KARAKANA. Kama unavyoona picha inajieleza kabisa KARAKANA. Unaweza kuona maswali mengi KARAKANA ya leo au bango hili linamaanisha nini tunaposema KARAKANA. Ni kambi ambayo imewakusanya wanawake kutoka sehemu mbalimbali za jiji la Dar es Salaam, hasa kitovu chao kikiwa ni wanawake wa jimbo la Mashariki Kati Kusini. Na hapa nitakuletea mahojiano ya moja kwa moja kutoka hapa Amani Christian Center kwa Profesa Lawrence Kametta ambaye yeye ni askofu wa jimbo hili la Mashariki Kati Kusini, ambapo ndipo patapofanyika semina hii au kambi hili la siku tatu ambalo litaanza leo mpaka siku ya Jumamosi ya tarehe 13.
Kwa majina naitwa Mchungaji Yusta Lawrence Kametta. Mungu alitupa maono haya ya KARAKANA, mimi na mkurugenzi wangu wa WWK. Lengo na makusudi ilikuwa kuwakusanya wanawake wenye viti na kamati zao, wake za wachungaji, wachungaji wanawake, tukae kwa pamoja. Lengo na makusudi ni kututengeneza tufae kwa utumishi. Kama unafahamu, zamani mfumo ulikuwa unatutema, tukawa tunaonekana sio kitu. Tukakaa chini tukajifunza kwamba inawezekana sio kitu kwa sababu hatuna maarifa, lakini Mungu akatupa kitu cha kukaa kwa pamoja tuweze kujifunza ili tuweze kufaa kwa dunia, kufaa kwa kanisa letu Assemblies of God, kufaa kwa familia zetu na pia kufaa mahali pote ambapo jamii inatuhitaji. Hii semina ya KARAKANA ya wanawake watumishi itakuwa kwa muda wa siku tatu. Tunakusanyika leo tarehe 11 usiku, tutakuwa na vipindi kesho, tutakuwa na vipindi Jumamosi. Kwa hiyo siku tatu tumeona zitakuwa nzuri sana kwetu kujifunza. Unajua KARAKANA ni mahali ambapo mtu anatengenezwa kama mnavyoona, tulivyoweka nani zetu, vielelezo vyetu, kunaonekana koleo, kuna spana, kuna nini. Lengo na makusudi ni kututengeneza. Na mara nyingi watu hawapendi sana kwenye eneo la koleo na spana, wanataka tu kuonekana tayari wanafanya kazi. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba kwa pamoja, hii ni KARAKANA ya pili toka tumeanza, tumeona imekuwa na mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo ninawakaribisha wote kwenye hichi kipindi chetu cha KARAKANA ya wanawake watumishi. Moja ya walimu watakao kuwepo ambao wametusaidia sana ni Askofu Lawrence Kametta kama bishop wa jimbo letu, na mimi mwenyewe nikiwa mojawapo ya walimu, mama mkurugenzi na walimu wengine wageni ambao tumewakaribisha kwenye KARAKANA yetu. Mimi nawaomba wote walioko njiani wanaoendelea kuja waweze kuja mahali hapa, ni pazuri. Mungu ameandaa mafuta mabichi kwa ajili ya kututengeneza na kutukarabati. Karibuni.